Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tense nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Yo, naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Gama Boy Genius. Enjoy the show. Afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Uzalendo na moyo wake ni disconnected. Narudia, afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Uzalendo na moyo wake ni disconnected. Jaribu hapo kwanza kueleza kwa wewe, umejaribu kuelewa vipi hapo?
Unipa kipengele mwanangu.
Yeah.
Unipa kipengele mwanangu.
Ah, no, najaribu kuchekecha kidogo kwamba afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Uzalendo na moyo wake ni disconnected.
Mwanangu nimefeli hapa.
Umefeli?
Nimefeli.
Hujataka kujaribu?
Labda ile sura kujaribu. Labda ni pengine tena.
Afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted.
Salumu.
Uzalendo na moyo wake ni disconnected. Mstari upo kama hiyo.
Afande asiokuwa na nguvu
Always anakuwa corrupted.
always anakuwa corrupted. Sasa hapo kidogo, sababu si ingine sio wataalamu sana wa nyimbo au kidogo mambo ya mistari ya nyimbo nyimbo.
Ehe. Eh. Yaani hapo sasa hatuangalii utaalamu wa nyimbo, tunaangalia maana tu ya mstari ambayo wewe ulivyoielewa. Hii haihitaji mtu aliyesoma Bagamoyo chuo cha sanaa, haihitaji mtu aliyefika form 6 wala form 4 wala darasa la 7. Inahitaji mtu anayeelewa Kiswahili na lugha tu tofauti zile kuzisikia na kuweza yeye mwenyewe kutoa ufahamu wake wa jinsi alivyoelewa maana ya lile neno linalozungumzwa. Afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Uzalendo na moyo wake ni disconnected.
Disconnected.
Eh.
Da, sasa hapo kidogo mtihani kwa watu wengine kama sisi hatujui kabisa. Yaani kama chemsha bongo mnatugea. Yaani kama mnapita sehemu afu mnatuwekea chemsha bongo, unaona?
Eh. Chemsha bongo. Eh.
Anakwambia wewe bana, siku kuna mayai nane imeanza bwana, ndo kama hivi sasa mnatugia kidogo changamoto kwa sababu watu wengine sio watu wa nyimbo. Yaani ukituelezea labda mambo ya mengine hivi. Hapo kidogo tungewaelewa.
Afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Uzalendo na moyo wake ni disconnected. Narudia, afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Uzalendo na moyo wake ni disconnected. Kwa wewe ulivyojaribu kuelewa.
Mimi hapo nitakuuliza kidogo swali jepesi tu kwamba hii addicted na connected ndio kidogo
Okay. Aha, hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vizito kidogo.
vimenichanganya, kusoma.
Okay. Kwanza afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Corrupted, kwanza corruption ni rushwa.
Yeah,
Corrupted ni mtu ambaye tayari amekula rushwa, yaani ni mla rushwa.
hapo nimekuelewa.
Ehe. Kwenye disconnected, connected unaweza ukaelewa labda maana yake.
Connected, connect mtu na mtu au yeah,
Ehe, kumuunganisha maana yake. Lakini ukishaambiwa dis ina maana ni kitu ambacho hakijaunganishwa.
unganishwa.
Ehe.
Sawa sawa.
Kwa hapo sasa maana utakuwa umeshaipata fresh na mimi.
Hapo nimeshakuelewa vizuri.
Ehe. Kwa nikawa nataka ujaribu kwa hapo sasa.
Yaani
Huyo afande ina maana.
afande asiyokuwa na nguvu ni kweli lazima awe ni mwepesi kupokea nini, sababu yeye si hana ule ukakamavu wa kiaskari.
Asante.
Unaona bwana, kwamba yeye yuko slow but sure, kwamba anachoangalia ni pesa, angalii kazi.
Yeah. Ndio.
Hiyo kuna kazi kwamba huyu katumwa kazi, hata kama uwezo hana atapambana ili afanye aweze kutimiza ile malengo yake ya kazi yake ile.
Ni kweli. Yeah. Sahihi.
Unasema vizuri, lakini kwa sababu ule uwezo hana na amelenga sana pesa mbele, kwa analegeza ile kazi yake kwa kutumia pesa,
Yeah. Kwa hiyo uzalendo na moyo wake
umshinda pale, yani tayari vimemkataa kwenye nafsi.
hawezi kuwa mzalendo tena.
Yaani tunasema sio askari tena, tunasema kavaa gwanda lakini sio askari, au vipi?
Yeah. Bana, imeisha hiyo mzee. Mimi nakubali mzee baba. Hapo. Afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Uzalendo na moyo wake ni disconnected. Labda utuelezee hapo ulivyoelewa hapo. Yeah.
Kwa mimi nilivyoelewa hapo kwamba afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted, ni kwamba askari asiyekuwa na nguvu siku zote akili zake na nguvu zake zote atazielekeza kwenye rushwa, yani kuwa corrupted, kwamba anategemea sana rushwa kwa ajili ya yani kwenye issue zake nyingi rushwa ndo anaiweka mbele.
Corrupted. Yeah.
Kwa kabla hajafanya kitu chochote atahitaji apewe rushwa ili aifanye hiyo kazi. Kwa mfano labda una mtumiwa wako, si ndio hivyo?
Ndio maana yake.
Umempeleka kwa askari, lakini askari anakuambia hawezi kufanya hiyo kazi, utoe chochote kitu ili aweze kukusaidia.
Yeah. Yeah. Mpaka chochote kitu. Na sio chochote kitu wanakupa dau kabisa bwana hapa
Yeah, anakuambia bwana, bila laki labda sifanyi hiyo kazi, kitu kama hicho.
ndio. Sahihi kabisa. Nakubali.
Alafu verse ya pili umesema?
Uzalendo na moyo wake ni disconnected.
Yeah, mtu always, mtu ambaye mpenda rushwa tu kwa kawaida hata uzalendo hana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa uzalendo hata kwa nchi yake hawezi kuonesha. Kwa yeye atakuwa anajali sana yeye mwenyewe maslahi yake binafsi kuliko hata ya nini ya taifa, ya nchi yake yeye mwenyewe.
Ya taifa.
Kwa hata akipata hiyo issue kwa ajili ya kama hiyo mfano alokutolea, hata angalia kwa ajili ya taifa lake kulitetea, ila atajiangalia yeye mwenyewe kujinufaisha.
Yeah. Ndio. Yeah. Bana Conscious umetisha sana.
Yeah, kwa hana uzalendo.
Okay, nipo straight. The speed is off, aina hof cha kwanza keshi, duza na mop, Dutch na walk, roho safi. Hizi ni talk, hizi ni flow za kisabati, msera na chop, nafunga go mpira kati. Chao.